Ni saa yako, ni saa nzuri yenye Mungu anataka kufanya kitu kizuri. Fungue tu moyo wako kwa sababu yake, tumwabudu tu kwa roho na kweli, na tuone chenye anaweza fanya kwa maisha yetu. Ni Mungu mwaminifu. Nimekuja mimi na maisha yangu, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nasema nimekuja mimi na huduma yangu, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja mimi na huduma yangu, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Bwana, nimekuja mimi na magonjwa yangu, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja, nimekuja mimi na ugumu wangu, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Baba, iwapo unamjua Mungu, nataka ufunue kinywa chako umwambie chochote kile unajisikia kumwambia. Nimekuja Bwana, nimekuja uniponye, nimekuja uniponye, nimekuja uponye maisha yangu, nimekuja uponye huduma, nimekuja uponye kipawa, nimekuja uponye maisha yangu Yesu, nimekuja uponye taifa letu, nimekuja uponye Mayoni, nimekuja uponye area hii, nimekuja uponye Bwana, uniponye Yesu Kristo, uponye maisha yangu, uponye moyo wangu, uponye mtima wangu Kristo. Nimechoka na ugumu, nimechoka na vifungo, nahitaji rehema zako Yesu, nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji mamlaka yako, nahitaji ukuu wako Bwana. Unifanyie jambo la pekee maishani mwangu, nami nikuinue. Asante Yesu, kuna kitu nafanya kipya kwa maisha yangu Bwana, kuna neno nafanya jipya kwa moyo wangu Kristo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa ajabu. Jina lako limeinuliwa, jina lako limetukuka, jina lako limeheshimika, jina lako limebarikiwa. Yesu, unaweza nigusa, sababu tosha leo imefika, nafasi ya kipekee ambayo ulitaka imefika. Ulitaka niingie, ulitaka nikanyage, ili wewe ujidhihirishe, ili wewe ujionyeshe, ukafikishe ukomo kazi ya shetani, uifikishe ukingoni kazi ya adui, mizimu mibaya na kazi ya jeshi la anga katika jina la Yesu, na ufalme wa kuzimu ukafike mwisho, na mamlaka mabaya yakafike mwisho, na ngome za kuzimu zikafike mwisho, na kazi ya laana ikafike mwisho katika jina la Yesu. Rimo yentereke rianteremozikai mayanterebozika rienterebozayante. Unaweza kubadilisha maisha, naweza kubadilisha mioyo. Sikika Mungu uliye hai, julikana kwa mambo ya kipekee. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, yeah. Unaweza Bwana, unaweza Simba wa Yuda. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni ibada ya tatu leo. This is the third one. Hii ni ibada yangu ya tatu. Sijachoka kumtafuta Mungu. Ni wewe, wewe Bwana Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe, wewe Bwana. Asante Yesu, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa neema yako, asante Bwana, kuna kitu unafanya, kuna nguvu unashuka. I can feel your Holy Spirit here, Lord. I can feel your presence, God. I can feel your power. I can feel your glory. Indeed, your presence, O God. At such a times, I'll bring my petitions before you. At such a moment, I'll bring my cry to you. At such a time, I'll raise my voice to you, so that you who hears from heaven, you can hear me, Lord, and you will answer my prayer. Thank you, Jesus. Thank you for your power. Bless your holy name. I bless your holy name, Lord. Bless your holy name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your favor. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just believe wherever you are. Mahali penye uko amini tu. Sky is the limit. You can get it. It will be done. He will answer your prayer. Yes. This is what I felt wakati mtoto wa Matthew alipona. This is what I felt when God visited Matungu Mayoni. This is what I felt. The presence of God. The power of Jesus. Asante Yesu. Mungu ishiye milele. Si mimi bali wewe uhudumu. Chenye ulitaka chote kisemeke kwako, kisifichike hata kidogo. Ulinitayarisha nikakuomba uniruhusu niende. Usingependa ungeniua barabarani, lakini nipo ulitaka. Jidhihirishe Bwana. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Iwapo tunaamini Mungu anaweza amsha viwete, tumpigie kelele. Ni imani yako tu. Hallelujah. Nasikia vile nimesema? Iwapo naamini Mungu anaweza toa mjane chini na mjengee nyumba ya mawe, piga kelele iwapo wewe unaamini. Itategemea na imani yako, sivyo? How are you convinced? Depends to your self-convincing power. Unajishawishije? Je, anaweza amsha mtoto mgonjwa na apone? Anaweza pea mtu mwenye ana pesa ampe pesa? Je, Mungu anaweza fungua biashara ya mtu? Kama anaweza, ungekuwa kama mwendazimu, vigelegele, kelele, kwa sababu kweli anaweza. Ya, anaweza. Anaweza. Ya, anaweza. Anaweza. Haleluya. Tukae juu ya vichwa vya adui zetu. Kalia hao. Waeke chini. Sehemu yao ni hapo. Sawa sawa. Waeke hapo hapo ndio wanastahili kukua. Umewakalia, hawataona nuru tena. Hawatatembea wakikusumbua. Haleluya. Beatrice Ruchiri na Esther. Hii mambo ya kupika ugali, hata kwangu nimeacha ugali na kuku sijakula. Sasa pikeni, niko na wageni, niko na Jackson hapa, niko na Joyce.
Tena nikisha deliver ndio labda nitakuwa na hamu ya kula.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe nikisha deliver nitakuwa na hamu ya chakula. Na tena wakikosa kufanya hivyo pia tutalalamika. Tulienda tu Mayoni wakatuangalia. So at times we don't know what we need. Bwana asifiwe.
Amen.
Tarehe 30 mwezi wa 6 naamini kuna semina ya wamama hapa.
Amen.
Hatuta cancel. Sivyo? Ni tarehe 30, sivyo?
Yes, sir.
Kalenda inasemaje ya mwaka? Tarehe 30 ni siku tatu. Siku tatu. Tarehe ngapi na ngapi ngapi? Hamna kalenda ya mwaka. Tuliwagawia. Okay. Unajua hata msipoimba mawe itaimba tu. Acha tuone kama tutapata. Mimi huwa naitwa One Man Enterprise, niko na kila kitu kwa mkono. Tuligawa kalenda ya makanisa mwaka huu. Inafaa muwe mmekwamisha kanisani kwenu kwa ukuta. Kama sivyo inamaanisha karani mkuu afanyi kazi. Kwa hivyo ni tarehe 30, sivyo? Tarehe 30 na tarehe 1 na tarehe 2, ama? Where is this thing? I'll get you, hata ujifiche. Mashetani ya huku inanizuianga kukuja. Siku ya kwanza nilikuja saa 12 jioni nikija huku. Kina Beatrice waliningoja mpaka saa 12, saa 1. Nilikuwa niko Kisumu. Leo nilifaa nifike hapa saa 4. Nikaenda kanisani saa 1:30, madhabahuni kwenye Mungu alinipanda. Ilifaa nimwachie mke wangu kazi ya Mungu leo. Na ilifaa nimwekee msingi. Nikaweka msingi. Nimefika hapa saa 6. Ameniambia saa 6:55 wanafunga ibada. Na mimi nikiwa huko saa 6:55 ndio nataka nisimame kuhubiri. Sasa ukisanya watu wote wenye wamekuwa kanisani na mimi kidogo nawapiga chenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesemaje tarehe 30? Ni tarehe 30, sivyo? Tarehe 30 na tarehe 1 na tarehe 2 Julai. Tarehe 1 Julai na tarehe, okay, hawana, mimi niko nayo yangu ndio hii kalenda ya mwaka. Kalenda ya mwaka ya kanisa. Nilisema igawiwe kwa makanisa, kama haikugawiwa sijui. Kalenda ya mwaka mzima. Tarehe 30 nadhani. Tarehe 1, tarehe 2. Simujipange wamama wakifunzwa hapa kuanzia asubuhi. Ikiwezekana ikifika saa 9 tuende sokoni hapo Mayoni tupige crusade.
Amen.
Am I not answering what you say?
Yes.
I'm answering what you say. Mimi crusade ukinipea umeweka samaki kwa maji na itaogelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiniweka kwa maji nitaogelea. Ama nitaogelea. So mama wakwe hapa tarehe 30 tuanze asubuhi wafunzwe, wakisha kula lunch warudi darasa, funzwa topic moja, waoge vizuri, watunze wazee, watunze kanisa. Alafu jioni saa 10 twende tupige kelele hadi saa 1 hadi saa 2 na turudi walale. Siku tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana mzee Kiwanja. Mungu akubariki baba. Asante sana. Usingesema nije hapa makanisa lije hapa singekuwa hapa. Mungu akubariki sana. Tumshangilie huyo mzee jamani. Nakupenda sana. Nitakutembelea hivi karibuni. Nitaacha kwanza mchungaji waanze na mimi nifate. Bwana asifiwe. Hatujakusahau, tunakuwaza, uko kwa vitabu vyetu, uko kwa akili zetu. Niseme nini? Nihubiri? Ama mmechoka?
No. Fundisha baba.
Saa 1:30 nikawa kanisani, nimetoka kanisani saa 3, saa 3:30 yakaribia pale, sivyo? Was so? Saa 3:30 nikawa nimetoka. Na kuna kanisa kama ninyi wenye wamenimiss muda mrefu pia, kikanituma niende niwasalimie.
Amen.
Kumbe kuwasalimia ni kukwama. Nimeingia Zayuni, walifanya mchango wao la Sunday, the other Sunday. Kanisa zuri kama hili wameanza kubadilisha mabati, mzee wakitoa.
Amen.
Kenda kuambia tu asante kwa kazi nzuri.
Amen.
Lakini hapa ndio nataka kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ningefinya maono, ningesema Baba Matthew, Mama Esther, Beatrice, Maureen, Juliet, hawa wako na uwezo kusafiri kuja Bunyore. Hata mchungaji na pikipiki huwa namuona, pia gari huwa anakuja nalo. Ningekuwa nilifinya maono ningesema wao washiriki tu Bunyore. Lakini nikakumbuka kuna watu kutoka Harambee, kuna watu kutoka humu ndani ndani. Kupata tunauli ya kuja Luanda ni maneno.
Kabisa.
Wawekewe kijito karibu nao.
Amen.
Tukaweka kijito karibu nao.
Amen.
Tumeenda na wachungaji wengi. Tulibarikiwa na mchungaji wa kwanza Angelina. Tukabarikiwa na mchungaji wa pili sijui nani pia, Albina. Tukabarikiwa na mchungaji mwingine pia, Pastor Wycliffe. Wycliffe ndiye amekuwa hapa hadi leo. Kwa hivyo nina furaha kuwatangazia Mchungaji John amekomaa na amefaulu kuhudumu hapa.
Amen. Amen.
Hamjanielewa chenye naongea. Hatutawadharau kiwango hicho. Hata nyinyi mnaweza hubiri. Sawa? Si kwamba ni madharau kuwaletea wachungaji, lakini ukitosha umetosha. Mumpokee kama mchungaji wenu. Tulisemezana naye kwa ofisi pasipo nyinyi, lakini leo nataka nimweke rasmi hapa. Haleluya. Hajachochea mwenzake, hakujitakia kanisa. Na hata nilivyomuomba aongoze ili kanisa lishtuka.
Amen.
Lakini ni mtu mkuu.
Amen.
Nilimpenda kabla nimjue.
Amen.
Nilipoingia kwake nikatoa machozi na nikahakikisha alama ibaki kwake. Na leo nataka nimwamini na ile kanisa yeye awe mchungaji wenu. Hakuna mchungaji tunaongeza. Pastor Wycliffe amekuwa mzuri kwenu. Na hata leo nimempeleka kanisani kwingine. Nimempeleka Nazareti. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tunza watu wangu, linda watu wangu, nywesha watu wangu, leta wengine waniite baba, leta wengi wamjue Mungu. Zama kanisa. Sijakufungia. Fungua. Fungua huko, watu wako Harambee huko wengi. Usiache waende hivyo. Kuna watu huko chini penye mzee mwingine anatoka ndugu ya Baba Matthew huko chini huko. Etete. Ekeni huko kitu. Sivyo? Kwani huku nilikuwa na watu ndio nikaweka kitu? Kwanza watu walikuwa wanaambiwa kuna mchungaji anakuja. Hawajanijua, hawajajua injili yangu, hawajajua vile nahudumu, lakini nilikuwa na Mungu wao na nikafika kwa sababu Mungu wao alitaka na Mungu wao akaonekana. Na hatukujua tutabarikiwa na mtu kama Gilbert. Kuna mafundisho nilikuwa nafundisha. Nikasema kama wewe ni mtumishi wa Mungu, God will introduce a man in your life. What you need to do is to respect that man. Unanielewa? Mumeona vile nimekuja? Nilipanda boda boda. God introduced me to me a man. If God introduces somebody into your life, just honor that person. He will open doors. Nyinyi labda mnaona hapa Mayoni na mnaona Jordan. Mimi naona kama itaitwa International Church. Itaanzia hapo.
Msifikirie yeye hana uwezo kukata shamba pale kwake na aseme kanisa likue, ako na uwezo. Msifikirie hawezi fanya crusade. Waganda wanaweza toka hapo na mabasi na wakuja wafanye crusade na kanisa ikue. Lakini kama mtamlea vizuri na mumheshimu na mumpee nafasi, mtapata hii kanisa lenu hili lenu, mimi nanyi letu, tutafika Uganda na tutafungua mlango wa Uganda inafika Kenya na tutafika mataifa. That's how God does. If you only respect. At times, but I like how the relationship between John and him, Pastor John and Evangelist Gilbert, they're related. It's a good relationship. They talk. Wanasaidiana kazi, si kanisani tu, hata kwa maboma. Wanaongea, wanashauriana. Even him being here, I sent pastor, I told pastor, please, ambia mtu wa Mungu I'll be around. Mwambie. Ukiendelea tu hivyo mtu wa Mungu, hiyo heshima kati yako na yeye. Sasa utapata yeye hata kuletea watu kuniambia niombee kichwa, niombee tumbo, atakuletea watu kuambia niombee factory yangu, niombee ndege. He will bring such people. Huyu sio kuleta tu mtu niombee kwa mgongo, niombee kwa bwanangu transformer ilichomeka. Huyu ni wa kuleta wanaume. Sasa tunapenya tarehe 29 ninaenda Nairobi. Penye nitaingia babangu hangeingia. Penye nitakaa hata mke wangu asingeolewa na mimi hangeingia. Lakini tayari maandalizi yamewekwa kwa sababu ya heshima. When God introduces you to people. Ninaenda kwa nyumba ya ambassador wa Saudi Arabia, wa Qatar. New embassy. Ninaenda kukaa mahali penye paajabu wewe. Ninaenda kukaa kwa embassy, makao wanaita makao ya how do you call ambassador? Balozi. Naenda kukaa kwa balozi. Mimi saa hii tarehe 29 nitakaa kwa balozi. I'm sorry sitaenda na wewe. I'm sorry sitaenda na wewe. Ninaenda na mke wangu peke yetu wawili.
Fungua njia, tutakuja baadaye. Wewe fungua njia.
Wacha nifungue njia kwanza. Sawa sawa. Heshima. Ilikujaje hii heshima? Kuna mtu alinipigia simu. Hello. Nimekuona YouTube. Okay, ni sawa. Okay, tukaongea. Nikamuongelesha vizuri, tukaomba na yeye, akaona Mungu ametenda. Akaniambia siku moja nitakuja nami karibu. Alipokuja nami nikaenda kumtembelea kwao, nikaombea mamake mgonjwa, Mungu akamponya. Nikaendelea kumheshimu, naye anaheshimu mafuta. Ameenda kule ameongea na waajiri wake. Wametamani kuona mtu mwenye aliomba naye mambo yakaanza kufunguka. Sasa sitaenda Kawangware kukaa kwa kunguni. Ninaenda kukaa kwa wakili. Elewana? That's how God opens doors. So if God introduces people like Mr. Gilbert, what you should do is honor. Si saa ya kumfanya kama yeye hajui kitu, atipiga magoti hapa nikuombee, ati wewe umejua Mungu amekataza hiyo. Sometimes the people I call dad, even him I call him dad. I usually address him dad. God introduces people. Praise God. Kuna watu Mungu anakuunganisha nao. Angalia hapa, dada ya mami, asante sana. Mama Saumu, sivyo? Asante sana. Ona, nilimheshimu huyu. Akaleta dadake na mmewe. Tukiwa kwa matanga wapi kule? Ikoli. Nikasimu simu ule mzee kwa sababu nilikuwa na huzuni za kuzika na nilikuwa na stress. Sijawahi zika mtu amezikwa nusu. Nilikuwa nafanya reference kwa wachungaji wazee sana. What should I do? Ashazikwa nusu. Nifanye nini mimi? Na ule mzee anaumwa mgongo na mimi nakaa simuoni.
Lakini baada ya kuzika nikaenda nikamwambia sasa Mungu afanye nini? Akuponye. Akarudi Nairobi, mgongo umefanya nini? Umepona. Mke wake yuko kwa chama na watu wazito. Mke wake akaenda kwa chama akasema nimepata mtu ameombea mzee amepona. Na huyu mtoto wako mwenye anazirai, huyo mtu anaweza muombea akapona. Wakachukua gari Saturday usiku wakasafiri lao private, wakalala. Ukitoka Kisumu kuna mahali wanaita Rock Motel. Walilala Rock Motel. Saa 1 wakawa kwa kanisani. Yes. Wamekaa, mimi naona mwanaume na spec wanaume wawili wasafi mno, si wa huku nyumbani. Umejua watu huku nyumbani mikono yao nyasi imekata. Alafu manukato mapya kwa nyumba ya Mungu, nasikia marashi mengine ya bei, sivyo? Nikaingia kanisani nikapata South anafunga mitambo. Watu wamekaa wamenyamaza. Mama watatu, mmoja mchanga, mmoja amekomaa, mmoja namjua ni dada ya mtu najua. Huyu dada akanifuata akaniambia, Kusto, hawa ni wageni wangu. Nikamwambia Mungu ashaniongelesha, wache wewe rudi ndani. Karudi ndani. Nikaja kanisani, wamekaa wageni, wamekaa na mshirika mmoja. Nikaingia kwa madhabahu nikasema tuanze ibada. Na nikawaambia kwamba hapa ni vumbi. Hapa mmepoma vizuri, kwangu kulikuwa kumechipuka. Nikawaambia hapa, I'm sorry, huyu msichana alikuwa amevaa sweta ya white manyoa. Nikamwambia hata hii sweta itakuwa brown. Kimchezo. Tukaanza ibada. Nilipoanza kuabudu akaanguka chini, mapepo akaanza kulia, nikamenyana nayo kwa jina la Yesu, yakaondoka. Tangu hiyo siku alipona. Na babake si mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Tulipomaliza ibada akanifuata, nataka niongeleshe, sababu dignity, heshima. Watu wengine si kutabiria mambo yao hapa kanisani, ati wewe umejua nimeona una nguvu za kiume, usifanye hivyo kwa huyu, utakuwa umepoteza yeye. Watu kama hao mambo yao unaongea nao kwa ofisi pole pole, hata kama utaona unabii iwe ya ukoo iwe ya familia, you address them in honor. Kanifuata nyuma kwa ofisi, ofisi sijamaliza, nimejenga, jirani wameangusha, walikuwa wataki ile ofisi nimalize, kumemea nyasi. Nikampeleka kule nyuma, nikamwambia najenga ofisi hapa, Mungu amekubariki, mtoto wako amepona. Akasema I'll see what I'll do. Okay, how much can it take? Nikamwambia I don't know. We didn't even quote, we just building. Okay? Akaniambia okay, I'll see what to do. Kabla kanyage miguu miwili mitatu aingie kwa gari, nikaona DTB Bank. DTB inamaanisha Diamond Trust Bank. Wachana na hiyo Equity, Equity hata mama omena Equity. Diamond ni banki ya watu bwana. Praise God. Nikaona you've received 50,000. Karibu niseme sasa hii 50 nifanye nini? Lakini nikasema no, una construct. Endelea kuwa mwaminifu, ukipewa pesa ujenzi jenga. Sawa? Sikudanganyi. Nimekuweka hapa rasmi. Ukipewa pesa kujenga upeleke kwako, umejimaliza. Ya kujenga we jenga. Hata kama utarudi nyumbani miguu we fanya nini? Jenga. Do the necessary yenye umeambiwa fanya. Kama ni mabati nunua. Watu kama hao wanaangalia sana, nasema this man is not accountable. Huyu mtu kama nimempea 50,000 zimemchanganyia, sasa nikimpea 300,000. Na sijaanza kuhubiri, tutatoka hapa late. Mko tayari? Mmenimiss muda mrefu nyinyi. Unajua ukimiss mtu uachiliangi haraka. Hapa na hapa. Sasa nikaanza mjengo. Alipofika Nairobi wakaona wamemaliza siku mbili mtoto haja collapse. Akamaliza wiki moja mtoto hajaanguka. Akaniambia I've seen a great change. Mtoto mwenye alikuwa hawezi drive ameanza kudrive. Mtoto mwenye hakuwa amechangamka ameanza kuchangamka.
We are not talking of mtoto, msichana mwenye ako university, Immaculate. Tena akaniambia nao nakutaka ukuje Nairobi, unaweza kuja Nairobi? Nikamwambia why not? Siku ya kwanza nilienda Nairobi na watu wachache sana, sikuenda na Kirende, nilienda sijui watu wawili ama peke yangu, hata sijui. Nenda watu watatu ama wawili. Nilikuwa na wewe. Wewe umenikulia sana wewe. Hata huku uko tu hapa saa hii tena.
Amen. Amen.
Tukaingia Nairobi, Utawala. Kapewa chumba kizuri ghorofa, nikapewa room kule juu. Tukaandikiwa meza nzito. Tulikula samosa za nyama. Hey! Hii mnacheza bwana. Tuliona maajabu. Asubuhi yake nikawa sasa wenye, I don't know if it's the same day, I don't know. Am I right or I don't know. The second time I don't know. I don't know. Sijui kama nilirudi tena kule mara nyingine. Nimerudi kule mara kadhaa. Mara gani yenye nilirudi nikamwambia sasa hawa watu nilikuwa nimebeba karibu 7,000. Niende niwanunulie tu nguo Eastleigh. Nikamwambia nataka niende Eastleigh ninunue nguo, akasema nguo Eastleigh. Akaongelesha kijana akatudrive na gari, ako na magari mengi sivyo? Tupea kijana aka tunaenda Eastleigh, na akaniambia kuja kidogo Eastleigh huwezi enda mikono tupu. Kanitwanga 100,000. Nilichafua kila mtu, nilikuwa nagawia kila mtu 4,000 4,000. Nilikuwa na watu wangapi hapo hiyo siku? Mlikuwa watu watano. Nikanunulia wenye umebaki nyumbani manguo pia. Gawia watu, nikaenda Eastleigh nikanunua nguo. Nikarudi na nguo. Nakumbuka nilinunua tu suti yangu ya purple ya Turkey. Nilinunua 6,000. Nasema, oh, you're looking good. Then he trusted me.
Amen.
Kupitia kwa huyu nilimheshimu. Dadake akahudumiwa, na kupitia kwao nikapata mtu wa maana.
Amen.
Ukiheshimu mtu wa maana mwenye atakuja, kanisa litafunikwa.
Amen.
Likifunikwa wanaangalia vitu vingi. Wacheni kugombania sadaka 100. Matangazo, wacheni kutangaza uchungu. Wacheni kuhubiri injili ndogo ndogo. Wanakuja wanaangalia, nasema, sasa bano mabati za 70 no mabati 50 kachira para fandi. Nakabombo gere korofa, yakabode. Praise Jesus. Ambia mtu heshimu mtu akiletwa kwa maisha yako.
Heshimu mtu akiletwa kwa maisha yako.
Tena
Heshimu mtu akiletwa kwa maisha yako.
tena
Heshimu mtu akiletwa kwa maisha yako.
ni heshima tu. Na ikanifanya nahubiri vile nataka kuhubiri leo. Nilikuwa na injili zingine, oh, mmeniacha, mmeniacha, mmeniacha sana. Mmeniacha, Mungu anawaona. No. No, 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 no. Hawa watu wanataka kusikia neno, na ni neno katika nguvu.
Amen.
Kukaa kwake hapo ujue ame waste mengi. Familia yake iko Kisumu. Amekaa hapa. Asisikie kelele, asikie kitu. Na leo nataka nimhakikishie, nataka nimpe kitu. Hallelujah. Na mimi nikifungua midomo yangu na nishike microphone, huwa nimebeba content. Na niko na content. Ambia jirani yako huyu mtu ako na content jamani. Hallelujah. Sijui vile itachukua muda gani, lakini twende tuna wewe. Praise God. Kanisa limewekwa huru. Kanisa zuri dogo kama hili mnaweza omba na Mungu afanye maajabu. I've been asking my precious people, my son Daniel here, wenye tumekuwa na kwa gari chini ya Pastor Martha, Devi, tumekuwa na who else? Tumekuwa tukiongea kwa gari na Winnie. Tunapata kwamba mtu amejenga kanisa kubwa na watu ni watatu. Then I ask myself, which is the right procedure? Tupate watu ndio tujenge, ama tujenge kubwa watu wakuje waone ni kanisa?
Tupate watu ndipo tujenge.
Sasa hapa sasa hivi vile tumeona, imagine nimebeba tu ofisi peke yake na tumejaa, na siku yenye nitabeba main church mtakaa wapi? Sasa hapo ndio mnasema nao Inahitaji tufanye nini? Tupanue.
Amen.
That's how we grow. Lakini mkijenga kukutu kukubwa alafu nikuje na ofisi na tukae ndani kama kasindano kwa gorogoro, tutazembea. Na Mungu aliambia Waisraeli, msifyeke shamba yote, mtakuwa mnafyeka pole pole. Msiue maadui wote siku moja, mtakuwa mnaua pole pole. Mkiongezeka mnaua. Mkiongezeka mnaua.
Amen.
Kwa sababu mkiwa maadui zote mtaishi na nyoka na viboko. Eh? Viboko ni simbulu no ndishinji. Mulanga mbwena inomefo kule banyoli baulanga chimbulu. Ifuvu ne bintu horaka mulukaka.
Kuleta zinguvu. Zinguvu.
Mimi sio masia mzito kama Joyce. Huyu ni bishop kijana mwenye naweza fanya vitu yangu nikitaka. Praise God. Tutafyeka polepole.
Amen.
We will overtake.
Amen.
Nikiingia hapa hivi, nikipiga kona, nikiingia nimeona kanisa kubwa. Nikasema hii ni gani? Wakasema hii ni ya repentance, sivyo? Hizi haijakuaga hapa. Ni kama mpya, sivyo? Msitishe na hizo. Nyinyi mtaenda polepole na mtakuwa tisho. Niwaambie vizuri, saa hii Western yote, Western ya kitambo, Western Province,
Yes.
sidhani kama kuna mtu anajiita mtumishi mwenye anaweza kaa na mimi kwa kiwango chenye niko. Niko kadogo lakini hatari. Najua, umejua tunakutania huko kwa ulimwengu wa roho. Mimi huwa nakutana na watumishi kwa ulimwengu wa roho. Huwa tunakutana. Sawa? Hata wakisema niko na majini, kuna mahali huwa wananiona. Kuna mahali huwa tunakutana nao. Uliza jirani yako wanakutanianga wapi hao? Nataka niwaulize swali. Ndege anayebeba abiria, aeroplane, na ndege mwewe ihongoza, ino mlangamo
Iungu.
liungwe, sawa, sisi wote ni Waluhya. Wanakutana huko juu ama wakutani?
Wanakutana.
Aeroplane imebeba abiria na mwewe nayo inatafuta mizoga ama imebeba kifaranga. Hawakutana ama wanakutana huko?
Wanakutana.
Kila mtu kwa shughuli yake.
Yake.
Nataka niwaulize swali tena. Inzi na nyuki wote wameumbwa sawa, huwa wanakutana ama wakutani?
Wanakutana.
Inzi anatafuta nini?
Hicho hicho.
Kinyesi. Na nyuki anatafuta asali.
Lakini ni mchanganyiko.
Huwa wanakutana. Yeah, hata kuna siku watatua mahali pamoja.
Yeah.
Huwa tunakutana hawa jamaa
Kabisa.
na hakuna mwenye anaweza nifikia.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mwenye alihubiri kwa mazishi ya dadangu alikuwa adui yangu namba moja. Alinipiga vita vya miaka, lakini Mungu alitaka aje aone mimi ni nani na amekuwa akitusi nani, na kabadilisha maneno yenye alikuwa anasema yote. So tutaenda vile mnaenda na mtasikika na mtapenya, watu watatoka Shibale, watu watatoka, mtashinda.
Amen.
Kuna kanisa ilivuma huku, kuna mtu tumekutana naye kiroho sana, Yesu anatembea. Huyo tumekutana naye kiroho na anifikii.
Amen.
Anifikii, siwadanganya, anifikii. I'm telling you, kama ni mjomba wako, kama ulikuwa unashiriki huko kitambo, hiyo ni yako, lakini mimi nakwambia tulikutana. Awe na magari mimi sina, lakini tunafanya nini?
Tunakutana.
I know whom I am. Sawa? Ingekuwa si hivyo, hangesafiri kutoka huku kuja Bunyore, mtoto ako Kakamega hospitali, na saa hiyo hiyo anafutwa, na saa hiyo saa hiyo anapona, na saa hiyo saa hiyo damu inaongezeka. There is something God is doing. Kuna kitu Mungu anafanya. Nikitunza huu upako, tunaenda mbali sana.
Sana.
God wants kutufundisha rejection, tukataliwe, tuchekwe, tukae ni kama tuko. Unaona pale mahali penye mimi nahubiri kila Sunday. Mahali pale kulikuwa kichaka.
Mahali pale hakukuwa safi. Ajali zilikuwa nyingi. Hakuna mtu angejua kitu kizuri kinaweza patikana pale. Lakini sasa kwa map, kwa Google, kwa YouTube, kwa WhatsApp, panajulikana ama pajulikani? Watu watatua kutoka ng'ambo wakitafuta mahali pale. Simple road as that. Mungu afanye mahali hapa pajulikane. Mungu afanye hapa mahali pajulikane. Patajulikana ishara na miujiza zikitendeka. Wenda simu ukiweka mkono wanafunguliwa. Na wakipona wakiwatoroka msiwafate. Hawaponi wakuwe wenu. Wanapona kwenda kushuhudia. Wakienda kushuhudia penye wameenda, kuna mahali tunaitwa refer. There is a time I received calls of these men. The men of God wananipigianga simu. Hello Apostle, kanisani kwangu bwana, mama kanisa wangu amekuwa mwenda simu bwana, umejua mimi siwezani bwana Apostle. Okay, pastor atakusaidia. Yeye. Mtajulikana kama referral. They will be sending people here. Na peana unabii Pastor Japhet. Hapa watatuma watu. Ministers of God will visit. Wenye wamekuwa kwa radio jana, mmesikia mtumishi wa Mungu amepiga simu akasema, mimi ni pasa lakini nataka uniombee. Referral. Watu wa referral wanakaanga kama nyinyi kweli. Mhuzunika kuhuzunika. Natangaziwa unabiwa miaka ijayo mtaki. Nilitamani mtu akunitabiria mambo yenye naona leo sikupata. Walikuwa wananikashifu. Ta leo nimeongelesha kwa gari watu nikawaambia kwamba siku moja nilikuwa na deni kwa duka. Na mtu wa Mungu akakuja kwa madhabahu sababu ameambiwa na mtu wa duka sijamlipa pesa. Oh. Alinirarua bwana. Hata wengine hapa mnajiita pasta na mko na madeni, hakuna pale mnaenda. Badala wani encourage walikuwa wananirarua.
Kwani yeye hakuwa na deni? Hata yeye alikuwa anafungua.
Na mimi nawatabiria na mnaangalia. Hii mambo ninasema itasaidia, itakuwa faida kwenu. Bwana Yesu asifiwe. You don't know how I shed tears when I saw you standing waiting for a street boy like me. Nililia ndani nikasema, oh God, they're waiting. Na Daniel akasema bado hata Mombasa unangojewa, hata watu unangojewa. Nikasema no, it's God who justifies. And it's a prophecy that I prayed through fasting. Nikifunga nikiomba kwa mlima, nilikuwa nasema Mungu nifanyie mambo ya ajabu. Na mimi saa hii sitaki mfunge, ninasema itendeke hapa. Sijasema mfunge watu wakuje, nasema hapa watu watapona. Nimepitia hiyo mlango, nitatokea hii mlango, yeyote mwenye atapitia hapa atafunguliwa na atapona. Tumeombea hii kanisa, si ya mwisho kuiombea. Tutakuja kuweka jiwe la msingi la nyumba permanent. Wenye watapitia penye tutasimama pia nao watafunguliwa. Mambo yanatendeka jamani, ishara zinafanyika. Niende wapi penye hakuna ushuhuda? Mama alikuwa anakaukiwa mdomoni, hangekaa bila kuweka maji. Tunamjua sivyo? Si alipona? Shuhuda nyingi nyingi za ajabu. So hapa mambo ambayo nimetabiri yakuja yatendeke. Nimemaliza kuwabariki. Nimebariki madhabahu, Bwana ibariki. Asante kwa Vasia Kombo kukubali kuja na mama Kombo. Huwa wanachoma mafuta kutoka Ugunja hadi Main. Na nilipoongea nao haswa, nilipata ujumbe wao asubuhi, nikawaambia no, nahitaji leo nifanye hiyo kazi nikiwa nanyi Mayoni. I just ambushed them today and they obeyed. Tuwashangilie Kombo na mkono. Thank you for precious group that I prepared on Sunday. Pastor Jack, Pastor Jafet, Pastor Martha, Overseer Joyce, General Secretary, General Administrator walikubali kwenda na mimi. May God bless you, precious people. Siwezi peke yangu. Bwana asifiwe. Siwezi peke yangu. Mungu awainue. Hii yenye mmeweka kusomea Biblia hata sijawahi somea. Nilikuwa na ambao mzuri hata kuliko hii na nikatupa kwa store. Sasa hii najifunza nayo.
Bwana abariki sana. Bwana hata watu wenye kuforce kwa nashangaa huyu jamaa kwa kitu gani? Ndio najifunza na hii leo. Ni sawa, pia ni nzuri. Umejua ni nzuri, si mbaya. Kuna wenye hata wana. Ni nzuri pia, ni silaha. Hata mtu akikuja hapa nataka kuniua, si ni silaha pia. Nyinyi mnafikiria ni pulpit. Mimi kwangu hii naiona kama silaha hii. Nikiweka moja kwa kichwa amuki. Ndio ilikuwa kazi yetu. Juzi nimeambia watu nilifanya mambo ya kushangaza. Matangani tulitoa vurugu, watu wote wakakimbia na tukawa na hasira, kwa nini huyu bado amelala kwa jeneza, si akimbie? Tukamkatakata vibaya. Tukachukua hiyo jeneza tukaweka kwa moto ikachomeka. Aki Yesu anaokoanga watu. Sasa hii mimi naiona kama silaha pia. Eh? Si tunataka akimbie na akimbie. Sasa si akule panga. Kule panga, kule panga. Eh? Sanduku tukachoma kwa moto. Watu wakapotea pale mpaka vile tulitoka. Tukaenda mtoni kuoga, tukaacha kule nguo zenye tumetoka, tukaosha panga. Ndio tunasikia sasa baada ya nusu saa nduru. Ui, wale, ni kama mtu amekufa saa hiyo. Bwana abariki sana. Tunataka tutoe watu kwa kichaka. Nataka nihubiri kuhusu kichaka. Ambie mwenzako kichaka. Kwa kilugha? Kwa kilugha? Ongea ukweli. Mola sisuru na majire nyomusange sipungu. Ongea ukweli. Loma yao nyambu lo nyole tenda. Msuru ni forest. Wacha kuniharibia lugha. Espungu. Esichaha. Kama utasema sitaka usiseme sitaka. Au waseme sitaka iwe useme esichaha. Esichaha. Usinichezee. Sasa haleluya. Hiyo bungu hiyo Wajaluo wako huku pia. Yeah, mama ino bungu. Obungu ama bungu mimi sijui. Kuna watu hata wamekaa hapa hata labda walizaliwa kwa bungu. Mamako na babako walikupata. Nataka nikutoe huko leo. Bwana asifiwe. Kwa bungu. Siko. Sasa hivi ile mahindi imetoa simbo hivi. Tutakuwa tuna watoto wa Nimeambiwa watu huku ni wabaya sana. Nimeambiwa kazi yao ni tatu: walevi, hiyo na hiyo. Umebadilika? Tunataka tutoe mtu kwa kichaka. Nitasoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo 3. Twende sasa kwa message leo. Tutoke kwa story. Genesis chapter 3 verse 8. Tutafika 11. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Hiyo yenye tumesema iko huku sana sana sana. Kata alikula hiyo matunda akaenda kujificha. Na kuna watu wamejificha baada ya kukula hiyo matunda. Ukitaka kujua amekula hiyo matunda hawatakuja church. Wakikuona na kuambia neema iko, tuko pamoja, tuko pamoja.
Amen. Baba.
Eh? Adamu akajificha bustanini kwa kichaka. Mungu akauliza uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu nimesikia ukikuja nikajificha.
Kuna watu dhambi zetu zimefanya tumejificha. Makosa yetu imefanya tumejificha. Lakini Mungu anasema leo toka kwa kichaka, nikabiliane na wewe moja kwa moja. Hata kama unajua uko uchi, mimi ni Mungu mwenye nitakushonea vazi. Na akawatengenezea vazi la ngozi na akawatoa kwa kichaka. Kuna watu wamejificha kichaka. Wengine wako na watoto, watoto hawa ni viwete. They don't present them before people. I bless God on my sister. Dadangu mwenye tumezika, watu walimjua, watu wamekuja matanga wengi, watu walinisaidia kwa sababu they knew her, they saw her. We didn't hide her.
Amen.
Lakini angekuwa ni apostle mwingine, Yvonne angekaa jikoni na asiwahi onekana na watu wasiwahi muona kwa sababu ni aibu. Watu wanaficha viwete wao, wanaficha shida zao. Hata mwingine leo amefunga tai kama mimi, amevaa vizuri kama mimi, lakini anaficha shida. Leo zinaanikwa waziwazi na tunakutoa kwa kujificha. Kuna wengine mnapiga simu kwa wazazi, mnasema ndoa yangu ni nzuri, mzee wangu ako tu vizuri, anaendelea vizuri, na unajua vizuri amekupiga, na unajua vizuri hakupeleki vizuri, unajidanganyisha ndio sifa ikuwe nzuri. Hautaendelea kujificha, tunakutoa kwa kichaka. Sema nitoe kwa kichaka. Watu wamekaa kwa kichaka, maisha yao imekuwa kwa vichaka, wamejificha kama Adamu na Hawa. Hautahuzunikia huyo mtoto ambaye ako mlemavu. Anaweza kuwa mlemavu lakini atakuwa kuinua familia yenu. There is a time I visited a home, nikapata mtu ameweka mlemavu cripple mwenye anataka wheelchair, amemweka pale, anaenda hapo haja, inzi wako kwake, hapewi chakula kisafi, ni kitu ovyo tu. Nikamwambia mama, umekosa. Akasema ni mjukuu. Nikamwambia hata kama ni mjukuu anahitaji kuangaliwa na kutunzwa. Nikapigia mama Sofi simu, mama Sofi akamuunganisha na gavana. Huyo mtoto amefanya hiyo boma, imejengewa nyumba, imejengewa choo, wamepewa wheelchair, wanapata mshahara kila mwezi kwa sababu ya kitu chenye walikuwa wanaona ni ovyo. Hiyo kitu yenye watu wanaona ni ovyo kwa maisha yako kinabadilika kuwa kitu kizuri, kinaenda kuletea faida, na Mungu anataka kutoa kwa kichaka. Hautaendelea kuaibika. Watu wamejificha kwa sababu ya aibu, wamejificha kwa sababu ya mateso. Hawaendi nyumbani kwenu kwa sababu hauna nguo, nywele yako imechakaa, watoto wako hawana viatu. Unasema tu bana, tuko pamoja, zikeni tu, nitakuja siku ingine. Kazi imenishika na hakuna kazi. Umehangaika kwa sababu uko kwa kichaka. Mateso leo inakuacha, unatolewa kwa kichaka. Sisikii watu ambao wanasikia chenye naongea. Kama unaamini sema nitoe kwa kichaka. Kuna watu wamekaa kwa vichaka kwa sababu ya aibu. Unaaibika kwa sababu I could do better but I can't, kwa sababu ni aibu. Hauwezi tembea na wenzako kwa sababu ni aibu. Leo hii kila kitu ambacho kimekukalia chenye kinakuletea aibu, ninakiangusha kwa jina la Yesu, ninakitoa kwa jina la Yesu, ninakiweka chini kwa jina la Yesu, nakikemea kwa jina la Yesu. Kiondoke saa hii, tukichome na moto, tukichome na Roho Baba, tukichome na nguvu. Baba, nataka nikusaidie kwa sababu nikikuacha hivyo itakuwa bure. Kwa boma lako lazima kichaka kitoke. Kuna kichaka kimekwama kwa lango la boma, ninakipepeta saa hii. Lazima kichaka. Kichaka ni vitu vichungu ambavyo uko navyo, vimekushikilia, hawezi enda. Ukitamani atafanya nini, mtu anatokea pale, mtu anakuaibisha mbele ya wageni wako. Sijui ni vita vya mpaka wa shamba, mtu anaanza kukutusi kwa sababu ya deni, mtu anaanza kuchafulia jina kwa sababu ni kichaka. Hautaendelea kukaa kwa kichaka. Ninatumia kipawa nilicho nacho, ninaongea kwa uwezo wa Bwana, ninaongea kwa nguvu za mbinguni, ninahubiri kama mtume. Toka kwa kichaka! Yeah!
Jificha kwa kichaka. Uko na maisha ya aibu, ni kichaka. Wamepigana siku nyingi, leo hiyo vita itaisha. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ni nani anataka nimsaidie atoke kwa kichaka? Ni nani anataka atolewe kwa kichaka? Mungu akatembea akapata Adamu amejificha kwa kichaka. Na Mungu akamuuliza, kwani uko wapi? Haimaanishi kwamba Mungu hajui penye Adamu alikuwa. Mungu hakumuona kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amejificha. And if you hide yourself all by yourself, God will not look for you. You have to surface. Unajua mahali pa kukutana na Mungu. Unajua mahali pa kusemezana naye. Yeye ndiye amekoka kwa shamba. Umejificha kwa sababu umegundua umefanya makosa. There are some mistakes we did. We acknowledge. Hata sasa hivi nimewaambia nilikuwa gaidi. It's a fact. Hata nikienda na crusade Rwanda, huwa nasimama naambia wale wa mama wa mahindi, naambia wale wa mama wa cabbage, ni mimi niliyekuwa nawaibia, lakini saa hii nimeokoka kwa sababu Mungu. Kwa sababu Mungu nitoka kichaka. Oh! Nasikia mafuta ikitembea hapa leo. Nasikia nguvu za Mungu zikitoa mtu kwa kichaka. Praise Jesus. Nihubiri ama niachie hapa jamani? Kichaka. Ukijificha kwa kichaka Mungu hakuoni. Hawezi kukuona. Ukijificha kwa kichaka Mungu hakuoni. Anasema njoo tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, hata kama ni nyekundu kama bendera, nitawaosha muwe weupe kama sufu. Ukisikia umefanya makosa, ukisikia ni kama maisha yako haipendezi, usikufie uko nje. Kuja kwa Mungu, anataka kusemezana na wewe, anaweza badilisha maisha yako. Praise Jesus.
Asante, asante.
Kichaka. Adamu alijificha kwa kichaka. Eva walijificha kwa kichaka. Kwa kichaka hakuna chakula, kwa kichaka hakuna maji. Utakufia huko ukiendelea kujificha. Toka kwa kichaka, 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 toka kwa kichaka.
Asante mtakatifu.
Nimebeba vichaka vingi vingi. Hicho ni kichaka cha kwanza. Kilikuwa kichaka cha baada ya dhambi, wakajificha wasionekane. There are people want to smile and in real sense they are not smiling. Kuna watu mko na biashara, watu wanafikiria unauza na kumbe hauna chochote unapata, madeni na kumaliza. Unajaribu kujikaza lakini unajua tu madeni yananimaliza. Hicho kichaka na kutoa ndani, na kutoa kwa kichaka cha madeni, na kutoa kwa kichaka cha taa, na kutoa kwa kichaka cha uchumi, na kutoa kwa kichaka cha aibu, na kutoa kwa kichaka. Hauongei na nguvu sasa. Na kutoa kwa kichaka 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 na kutoa kwa kichaka.
Sunday.
Kichaka cha pili.
Sunday. Hey. Sunday ba.
Kuna kichaka cha pili.
Sunday Mungu.
Mwanzo 22.
Sunday ba.
Genesis 22. Genesis 22. Mstari wa 13. Genesis 22:13. Biblia yangu inasema Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika,
Kichaka.
mtaki kuniongelesha, kichaka cha pili. Vichaka viko vingi, huenda sitafaulu kuongea kwa vyote leo, lakini kuna kichaka cha pili. Ibrahim, Mungu alimwambia nitakupea mwana atakayekuwa mzao na atakuwa mrithi. Na kwa sababu ya haraka ya mama na akaona uzee wao, akamlazimisha akachukua mjakazi. Kijakazi akamzalia mwana na mwite Ishmael. Ishmael hakuwa agano lenye Mungu alitaka, lakini kwa sababu ni mtoto wa Ibrahim, Mungu alimbariki. Lakini sasa wakati ulifika, Sarai akapewa mwana anaitwa Isaka. Isaka alipomaliza kunyonya akawa kijana wa kujielewa. Mungu akamwambia nataka sadaka, nipe kijanako.
Wakati Ibrahim alifanya dhambi ya kuzaa Ishmael, alijiingiza kwa kichaka. Ni kichaka. Adam wakati alichukua Eva wakakula hilo tunda, walienda kwa kichaka. Wakati Ibrahim alichukua kijakazi, who is this name? Huyu anaitwa Hagar. When alichukua Hagar akaingia kwa kichaka. And God could not see him. Na Mungu anamuonyesha hivi. Anamwambia nenda kwa mlima nitakao kuonyesha. Aliposafiri akafika mahali penye alienda, akatambua mlima, akaacha watu wa kazi, akachukua Isaka, akachukua moto, akachukua kisu, akachukua kuni, wakaenda na Isaka. Anaenda kutoa sadaka. Na alipofika akatengeneza madhabahu. Hii ni gharama. Kuna watu ili maisha yenu yabadilike, lazima mtajenga kanisa. For God to beautify my life, it forced me to build an altar. Kama kuna kitu nilitangulia kujenga kwa maisha yangu ni kanisa. Kama kuna mahali nilitangulia kuweka tiles ni kanisani. Kama kuna mahali nimetangulia kuweka hata ceiling board ni kanisani. Kama kuna mahali nilitangulia kupaka rangi ni kanisani. Sijapaka kupendeza, lakini nikishafanya kanisani ndio nifanye kwangu. Nikifanya kanisani inanifungulia mlango wa kufanya kwangu. Kuna watu ambao mko kwa vichaka, chenye kitawatoa kwa kichaka ni sadaka utakaopeana kwa nyumba ya Mungu. Hiyo hamtaki kusikia, mnasema ati kampuni ilianguka hatuna pesa. Nyinyi ngojeni hiyo Mumias yenu shuga. Kemrake mnafanya. Kuna kitu ili kibadilike lazima utoe sadaka. Na Mungu akaambia Ibrahim, utatoa sadaka Isaka. Na wakati Isaka alichukuliwa kwa mlima, babaka Katara anataka kumuua, akamwambia, alipoinua kisu amchinje, na sauti ikasikika, Ibrahim, Ibrahim, sasa naelewa, hawezi ninyima mtoto wako, umenipea sadaka ya ajabu, usiue kijana. Angalia nyumba kwa kichaka, kuna kondoo amenaswa, mchukue umchinje. Usipoangalia nyumba umpate ukondoo, utachinja mtoto wako bure. Na kuna watu hapa wamechinja watoto wao. Kuna watu hapa masomo yao imechinjwa. Kuna watu hapa biashara zao zimechinjwa kwa sababu hawajaona kondoo mwenye amenaswa kwa kichaka. Kuna vitu kama hatutachoma hautawahi jenga. Kuna vitu kama hatutamaliza boma lenu halitapenya. Kuna vitu kama hatutachoma watu wenu hawatarudi. Kuna vitu kama hatutateketeza ulevi haitaisha. Na mmejificha kwa kichaka. Naweza kuwa unaishi kwa boma na hujui kwamba kumbe mtu ni mchawi. Wamejificha kwa kichaka. Wanavaa kola ya wahubiri na hao ndio wachawi. Wamejificha kwa vichaka. Angalia kwa kichaka, kuna kondoo amenaswa, mchukue umchinje, mchukue umchome. Tunachoma majini, tunachoma miungu yenye imejificha kwa vichaka, kwa maboma yenu, yenye imejificha kwa maisha yenu, yenye imejificha kwa maboma yenu. Fire mara saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna vitu vinapumua na nyinyi hamjui. Walileta jini, babu yako alileta, na wewe hujajua. Kama hujaliua bado linapumua. Leo lazima ulichome. Nyoka ya shangazi yako bado inasumbua watu, kama hujaichoma ila inapumua. Enda kwa kichaka, ikamate sahe mara saba. Fire, maanisha mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Keti kidogo tuhubiri. Na nataka umaanishe tafadhali. If you only knew nimeacha watu wangapi Luanda. Ungejua hapo tu nimeacha watu wangapi my people. Mungechukua ibada hii na nguvu ya ajabu.
Kondoo amenaswa kwa kichaka. Kuna vitu vimenaswa kwa vichaka. Haujui chanzo cha hiyo TB, haujui chanzo cha hiyo shida, haujui chanzo cha hiyo matatizo, haujui chanzo cha hiyo ulevi. Kumbe ni kondoo mwenye amenaswa kwa kichaka. Usipompata utaua mtoto wako bure. Na Mungu anasema kuna kondoo amenaswa. Kama kuna kitu kwa boma lenu, kama kuna kitu kwa familia yenu yenye wewe haujui, ililetwa na mtu mwingine, ikamate moto mahali penye iko, penye imefunikiwa, penye imewekwa, penye imechimbiwa, penye imewekwa, kwa hiyo mlango, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo soma, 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 soma. Jesus. Yeah. Usiaibikie, usiangalie watu wengine. Huenda unakaa na vijikondoo vimeshikwa kwa vichaka. Usipovichoma mtoto wako ndio utaua, mtoto wako ndio ataisha, mtoto wako ndio hatasoma, mzee wako ndio ataharibika. Kumbe kuna kondoo imejificha kwa kichaka. Unaiona kweli hiyo dawa yenye alipewa na mganga, hiyo dawa yenye alipewa na mchawi, usiiache leo. Ivurugishe kabisa, isumbue kabisa, isumbue kabisa, isumbue kabisa, isumbue kabisa, isumbue kabisa. Mara tatu, fire kwa nguvu, fire mara ya mwisho. Yes, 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 yes. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Jina langu ni Zedi na Mungu amenituma huku. Kuna vichaka vimeshika maisha yenu, lazima tuvichome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze kanisa, usinyamaze kanisa, usinyamaze kanisa, usinyamaze. Sawa, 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 sawa. Kaka, na msisumbue wenye wameguzwa na Mungu, msisumbue wenye wameguzwa na Mungu, msizuie wenye wameguzwa na Mungu. Wewe ni maisha yako, wewe ni maisha yako. Tasoma kitabu cha tatu, kitabu cha Kutoka. Ye, umeifikia, umeifikia mama. Leo nimefika, nitafuruka wenye nakaa kwa boma lako. Jina langu ni Zedi. Kuna vichaka lazima vikamate moto. Kuna vichaka kondoo wanakaa ndani. Kuna vichaka nyoka zinakaa ndani. Kuna vichaka majini inakaa ndani. Kuna vichaka mapepo inakaa ndani. Leo
Baba.
Oh my God, oh my God.
Sande Baba.
Jesus, you're worthy.
Sande Baba. Sande Jehova.
Kutoka sura ya 3.
Asante.
Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. Whew. Verse 1 tusome tuone. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Kaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu. Hata wapi? Horeb. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya
Kichaka.
kiliwaka moto, macho nacho kijiti hakikufanya nini? Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Hey. Wakati Musa alikuwa Misri, siku moja alienda kuokoa Misri na Mwebrania aliyekuwa anapigwa na Misri. Wakati huyu Misri aliendelea kupigana na Musa, Musa alimuua Misri na akamficha kwa mchanga. Kumbe kuna Mwebrania aliyemuona, na wakati alimuona siku yake kesho, akapata Waebrania wanapigana, kaenda kuwatofautisha. Mmoja wao akamwambia, Hautatua vile uliua mtu jana, we muuaji. Ikamfanya Musa akatoroka kwa sababu imejulikana yeye ni muuaji. Alipoenda kwa Jethro, akakaa jangwani, akaanza kuchunga kondoo kwa vichaka, akaanza kuishi kwa vichaka, akatoka kwa palace, akakaa kwa vichaka, akakaa mtu ovyo, dignity yake ikashuka, pesa zake zikaisha, fahari yake ikashuka, akakaa kwa vichaka. Na ili Mungu amtoe kwa kichaka, lazima awashe kichaka moto. Musa hangegeuka kama kichaka hakijawaka moto. Mtu amenyamaza hapa jamani. Ili Musa ageuke lazima kijiti kiwake moto. Amezoea vijiti, amezoea vichaka vyenye havina moto, lakini alipoona moto unawaka kwa kichaka nacho hakiteketei, alisema nitageuka nione maono gani makubwa haya ambayo Mungu ananionyesha. Sasa inatangaza kama huyo mganga hatakufa, watu wengine hawataokoka. Sasa inatangaza kama huyo mganga hataisha, watu wengine hawataokoka. Sasa inatangaza kama hawatalipwa kwa kiboko cha Mungu, wengine hawataokoka. Tunawasha moto saa hii kwa vichaka, moto, moto wa Roho. Tunapoongea ninaona moto ikiwaka kwa vichaka, moto wa Roho uwake saa hii, moto wa Roho iwake, moto wa Roho iwake, moto wa Roho iwake. Jesus name. Kama vijiti vingine havitawaka moto, Musa hawezi geuka. Na Musa alipogeuka, Mungu akamwambia Musa, toa viatu vyako, kwa sababu mahali penye umesimama ni patakatifu. Patatakasika tu kama moto wa Mungu utawaka. Patakuwa patakatifu kwa sababu Mungu yuko hapo. Nataka Mungu ashuke kwa maboma yenu na asishuke kubembelezana.